Everyone, tukiwa katika siku 16 za kampeni ya kupinga udhalilishaji na ukatili wa kijinsia duniani, sisi kama Mavips Company tumeona ni vizuri kujiunga na wenzetu duniani wanaofanya jitihada katika kupiga vita vitendo dhalili vinavyotokea katika jamii zetu. Kwa hiyo tutakuwa na mjadala wa kuhusiana na udhalilishaji na ukatili wa kijinsia. Ndugu mtazamaji, ungana nasi katika mjadala wetu kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuweza kujifunza mambo mengi tutakayozungumzia. Karibu sana, lakini kauli mbiu ya mwaka huu ni jali utu sio kitu. Tuwe pamoja. Ndugu mtazamaji, tuko katika siku za mwisho kati ya siku 16 za kampeni ya kupinga ukatili wa kijinsia duniani kote ambayo hufanyika kuanzia tarehe 25 Novemba mpaka tarehe 10 Disemba. Kwa hiyo kama nilivyotambulisha mwanzo, niko na timu yangu hapa Mavips. Tumeamua tujadili hili suala tuweze kujua ni vitu gani vinatokezea mpaka inakuja inatokea huo udhalilishaji au ukatili wa kijinsia, ni sababu gani, ni kuna madhara gani yanapatikana, na pia tujue maana hasa ya huo ukatili wa kijinsia. Niwakaribishe wenzangu, lakini nianze kwa kujitambulisha. Jina langu ni Ashrina Khatibib, kulia kwangu niko na Mr. Abdul Hafidh, lakini kulia kwangu tena niko na Mr. Yusuf, bila kumsahau Madam Sabahi akiwa kushoto kwangu pamoja na Miss Lydia akiwa kushoto kwangu. Tutakuwa pamoja kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa mjadala wetu tuweze kuelimisha jamii na kupaza sauti kwa pamoja. Kwa kuendelea, tuanze kujua nini hasa maana ya ukatili wa kijinsia. Kwa maana ni kwamba ukatili wa kijinsia ni kitendo anachofanyiwa mtu yoyote yule kwa idhini ya kumdhuru, kumuathiri kisaikolojia, kimwili, kiafya na mambo mengine mengi yanaweza kujitokeza. Hicho ni kinasababisha mtu kujisikia vibaya au hata kuhatarisha maisha yake kwa ujumla. Na kutokana na takwimu ni kwamba wanawake na watoto ndio wahanga wakubwa sana wa hivi vitendo. Haimaanishi kwamba wanaume hawapitii udhalilishaji wa kijinsia au ukatili wa kijinsia, lakini wahanga wakubwa kiasi kikubwa kimezidi kwa wanawake na watoto. Na kutokana na takwimu ya Dr. Dorothy Gwajima, waziri wa afya, inathibitika kwamba 40% ya waathirika wakubwa wa ukatili wa kijinsia ni watoto kati ya umri wa miaka 15 mpaka 46. Lakini ni kwamba wapo wengine zaidi ya umri huo, wazee wanakutana na ukatili wa kijinsia, pia watoto chini ya miaka 10 na miaka mingine kama miaka 2 3. Kesi nyingi zinaripotiwa kwamba mpaka watoto wa mwaka mmoja wanapitia ubakaji. Kwa hiyo tutajadili mambo mengi kuhusiana na hii issue ili tujue ni vipi tutaweza kuitokomeza kabisa. Kwa hiyo tunaweza tupitie kwanza sababu au aina, tuanze kuongelea aina za ukatili wa kijinsia. Nianze na Madam Lydia, naomba utueleze kuna yani aina gani ya ukatili wa kijinsia ambao unaielewa?
Asante sana kwa nafasi hii. Kwa kuanza, kuna aina nyingi za udhalilishaji, lakini kuna ambazo zipo ambazo tunasema zimekithiri kwa hapa kwetu Zanzibar na Tanzania bara, ambao kuna udhalilishaji wa kingono, udhalilishaji wa kimwili, kihisia, kiuchumi, kiafya, lakini pia kuna ambayo imejitokeza inaonekana nayo imekuwa ni udhalilishaji mkubwa ambao ni usafirishaji haramu wa binadamu. Kwa kuanza kwa mimi aina ya udhalilishaji wa kingono, aina hii ni aina ambayo anafanyiwa mtu pasipo ridhaa yake mwenyewe. Ndio zile tunasikia mitaani kwetu, fulani kabakwa, fulani kalawitiwa. Hiyo ndo mifano ya udhalilishaji wa kingono ambao mtu anafanyiwa pasipo ridhaa yake mwenyewe. Lakini pia tunaweza tukasema sio kwa ridhaa yake mwenyewe, lakini kuna wengine kutokana na hali ngumu ya maisha au kutaka vitu kwa wepesi, basi wanajikuta wao wenyewe wana hiari ya kujifanyia wao wao udhalilishaji huo.
Ndio.
Wanakuwa wana tamaa.
Ehe, wanatamaa, mteremko, ehe, kabisa.
Wanapenda ile mteremko, anataka macho matatu, hana pesa, anataka mtaji.
Kwa unakuta kwa vile anaona labda wenzake wako hai. By the way, katika maisha tupo level tofauti, kuna low, media na high.
Ndio.
Sasa unaweza ukawa na marafiki ambao unaona wao wazazi wao wana kipato kikubwa, wewe wa kawaida au wa chini, kwa hiyo unajikuta mbona fulani leo yuko na macho matatu, huyu mbona leo bagi jipya, huyu mtandio, huyu viatu. Kwa pale unatingika tamaa.
Wewe unakuwa unatamani kile ambacho amevaa mwenzako, na wewe unataka kama kile wakati huna uwezo.
Ehe, ambao wakati ambao huna uwezo.
Sasa wale tunasahau kwamba labda wengine wanapatiwa na wazazi wao, wengine labda wanapata kwa kazi zao wanazozifanya, lakini sasa kwa mtu ambao unaona nikifanya hivi sipati, nikifanya hivi sipati, ndio unaweza ukajikuta mabebi.
Ndio.
Ndio sasa hivi masponsa wengi tunawaita masponsa kabisa, wana familia.
Jamani, acheni masala na masponsa, wana familia zao jamani, jamani. Fanya kazi kwa bidii.
Kwa unakuta vile sponsor, ni bora niwe na sponsor atanipa. Sasa pale sponsor naye ndio anazo, lakini naye atataka kitu kwako, hamna cha bure sasa hivi.
Sasa hapo ndo natengeneza ngono zinaanza hapo.
Ndo naharibu hapo ngono hivi nikulale ndo nikupe hivi. Kwa pale unajikuta mtu mwenyewe unajitengenezea udhalilishaji wewe mwenyewe pasipo kujijua. Wewe unaona ni hali ya kawaida, lakini sio.
Yeah. Lakini wenyewe ndo wanasema tunasaidiana, hawezi akakupa bure mpaka ufight kwanza.
Ndo kusaidia, lakini ndo kufanyiwa udhalilishaji.
Wanaume tunaomba mtupe experience yenu. Je, na wanaume pia wanapitia udhalilishaji wa kingono?
Kiukweli katika hali ya udhalilishaji wa kingono kuna mabadiliko katika upande wa wanawake, japokuwa asilimia kubwa ni wanawake wanafanyiwa, kwa sababu kutokana na hali ya kimaisha na pia baadhi ya culture zinazotofautiana. Kwa hiyo katika sehemu ya kiuchumi ndio inaonekana sana mwanamke anakuwa anadhalilishwa, lakini pia wapo wanaume ambao wanapitia hali hizo. Kwa mfano, unaweza ukamkuta mtu pengine kutokana na maisha yake duni, na anaweza akawa anahisi na yeye anatamani baadhi ya vitu, akaingiwa na ile tamaa. Sasa pale ndio inampelekea yeye kupata ile udhalilishaji wa kijinsia kwa mfano, au udhalilishaji wa kijinsia kwa kingono.
Wa kingono.
Kwa mfano kama juzi kati na miaka ya nyuma karibuni hivi, kulikuwa kuna mtu anaitwa Kiringo.
Yeah.
Tayari yeye yule alikuwa anafanya ule udhalilishaji ndio ulikuwa unaonekana dhahiri kwa upande wa wanaume.
Nimesikia ile.
Maana yake mtu anaona na simu zake anaendesha gari na yeye anataka gari. Kwa hiyo anapohitaji ile anahisi kuna mtu wanapeana zile connection wenyewe wanasema kuna mtu anafanya hivi na hivi na hivi. Kwa hiyo wanaume wengi walikuwa wanaonekana katika sehemu ya kudhalilishwa kingono katika njia kama hiyo.
Kwa hiyo mashoga wanakuwa wingi sana.
Au pia ulivyogusia kwamba wanaume nao pia wanadhalilishwa, ni kweli, kwa sababu hasa sasa hivi ukiangalia hata walimu wa chuoni wanapenda sana kuwafanyia watoto wa kiume, tena wa kiume, na mifano ipo katika jamii.
Watoto wadogo.
Unakuta mtoto mdogo wa kiume pengine ana miaka 6, 5. Kwa nini mwalimu athubutu kumfanyia kile yule mtoto? Nini anataka? Naomba munisaidie, kwa nini inakuwepo vipi?
Hivi sababu ni kitu gani? Tujue sababu inafanya mpaka walimu wa madrasa wanafanya hivi vitu, wakati ndio watu tunategemea kama walezi wa watoto wetu, ila wao ndo wanaanza kutuharibia watoto wetu. Ni kwa sababu gani labda?
Mimi nahisi bado serikali, mimi nisikitike, japokuwa tayari zimewekwa adhabu kubwa, lakini mimi nahisi watu wapewe elimu ya kutosha kuhusiana na kitu udhalilishaji tayari, kwa sababu bado kila kitu, kila siku tunakemea, lakini hali bado inajitokeza kila siku kuhusiana na udhalilishaji.
Ila kuna ripoti za mawio mara nyingi zinakuwa zinaripoti sana kuhusiana na huo ubakaji au ulawitiji wa watoto wadogo, na wakiulizwa wingi wao wanasema ameenda kwa mganga, ameambiwa afanye hichi kitendo ili apate pesa.
Amefanyiwa
Kwa hiyo imani za kishirikina zinatiwa kwenye ishu za
bado zinaingia kabisa.
Inasaidia inapelekea.
udhalilishaji sana.
Lakini pia ukiacha mbali na kusema wanalawitiwa, kuna haya sasa hivi pia mapenzi ya jinsia moja, unakuta mwanaume kamuoa mwanaume mwenzie au mwanamke yuko na mwanamke mwenzie, pale pia ule ni udhalilishaji, maana hauwezekani wewe jinsia moja uoane na mwenzio wakati ni kinyume na
Lakini si kuna baadhi ya nchi tayari washaruhusu mpaka waoane.
Yeah. Yes. Baadhi ya nchi wameruhusu
wameruhusu, lakini kwa ukiangalia kwa haki, kwa maadili yetu na kwa nini za haki za binadamu, huwezi muoa mwanaume mwenzio au huwezi kuwa na
kwa maadili yetu ya Kitanzania au ya Kiafrika.
Lakini hiyo katika suala hilo inasababishwa pia kutokana na kuiga.
mwanamke mwenzio.
Tayari, kwa sababu kuna mtu anasikia tu ukiwa na mtu wa jinsia moja inakuwa hivi, pengine inakuwa hivi na hivi, anasema hivi ni kweli, hebu na mimi
Ngoja nijaribu.
Kwa ni kutokana na experience ya mtu mwingine.
nijaribu. Tayari. Kwa hiyo na pia nahisi kuna pia baadhi ya kama ni sponsor, tuseme kama ni sponsor, kwa sababu mtu anaambiwa hebu fanya hivi, fanya hivi, nitakulipa kiasi kadhaa au utafanya hivi. Pia hiyo inachangia, maanake kuiga, lakini pia kuna watu ambao wanapata vitu.
Jamani, tumpeni nafasi Mr. Abdul. Kila muda alikuwa anataka kuongea, tunamkata. Mr. Abdul, hebu tupe neno.
Kwa upande wangu mimi, kwa sababu mlikuwa mnajadilia upande mmoja, unyanyasaji huu wa kijinsia hata na wanaume pia wengine wanafanyiwa na wanawake.
Kwa sababu pia tunabaini pia kuna kipindi cha kati cha miaka maybe 5 4, vijana wengi waliokuwa umri wa miaka kuanzia 15 mpaka 20 na 30
Ndio.
Sahihi, sahihi.
wamama wanaita mashuga mami.
Yes. Yeah.
Unawakuta vijana wengi ili aweze kusurvive kwenye maisha apate pesa za kununulia naye macho matatu kipindi hicho ambapo bado zilikuwa hazijaanza, na ili atoboe kimaisha tunasema lazima awe na sugar mami pembeni.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hata na upande wa wanaume pia na wao walikuwa pia wanafanya unyanyasaji wa kijinsia.
Yeah.
Unakuta japokuwa pia inakuwa kipengele kigumu kwa unyanyasaji wa kijinsia kwa upande wa wanaume, hata ukipeleka kesi sehemu nyingine
Unyanyasaji wa kingono.
Wanaona
inakuwa ni ngumu kwenda kuipeleka.
Alafu mbaya zaidi, hao mashuga mami ujue wengine wana waume zao. Yaani mtu ameolewa mume wa ndoa kabisa, lakini anatoa pesa kwa mumewe.
ndio,
Unajua huo pia ni unyanyasaji wa kijinsia kwa mumewe wa
Kwa
kweli.
ndoa, kwamba mimi nakupa pesa, alafu yeye anazitoa anaenda kuzipeleka kwa kibenteni chake.
ndio
Ziko kesi hivyo zinatokezea, mpaka wengine wanapelekana polisi, wengine wanatiana visu kwa sababu ya hizo. Hivyo vitu sio sawa kabisa kwa kweli. Mtazamaji, tulikuwa tunaongelea kitu macho matatu. Macho matatu ni aina ya simu, ni iPhone, kuna iPhone 11, kuna zime upgrade, kuna mpaka iPhone 13 sasa hivi. Kwa hiyo watu wengi wanapenda nao wawe wa mjini zaidi. Hawataki kutumia Tecno na Itel sijui na vitu vingine. Ndio tunaita hizo macho matatu, msije mkashtuka macho matatu ni kitu gani. Tuendelee kwenye suala la udhalilishaji wa kihisia. Huu umekaaje?
Kwa udhalilishaji wa kihisia pia ni udhalilishaji wa kijinsia tayari, kwa sababu hii inakuwa inatokezea pasipo mtu mwenyewe kujua, kama ile ambayo ya kingono muda mwingine. Kwa hiyo mtu anadhalilishwa kwa njia hii na mtu mwenyewe akaona kama ni kawaida tu katika mazingira ya kawaida ya. Lakini hii pia inatokezea, kwa mfano mtu anaweza akawa ana tuseme anafanya
Kama
anakonyezwa
anamkonyeza, tunasema kumkonyeza, lakini
kumkonyeza.
au anampiga miluzi njiani, hasa sasa
pia
Kuna ile
mabodaboda hawa unawakuta anakuja
ya
Zuchu, Zuchu.
yeah.
ya. Kwa hiyo mtu akiona anafanyiwa vile anahisi kama kawaida, lakini kwa upande mwingine inakuwa sio kawaida, kwa sababu mtu anapokaa mwenyewe kama mwenyewe tayari anafanya pirika zake, anatokezea mtu anamfanyia, maana yake inakuwa kama ni aina fulani ya kutokuwa safe kwanza yeye mwenyewe kwenye mood.
Yeah. Yeah. In short unamtoa kwenye mood mtu.
Hata kama atakuwa anaenda zake vizuri tu, basi anaweza akajihisi yeye mwenyewe kwanza, au nimevaa vibaya tayari, au niko hivi tayari.
Yeah.
Au kwa upande wangu mimi nahisi hii udhalilishaji wa kihisia, pengine mtu anapita njiani, wewe pengine ni mtu ni mnene ama ni mwembamba, lakini wewe unazungumza kitu, ye mwenyewe anajishuku, kwa nini ananiambia vipi?
Mwembamba.
Ndio pale ulipogusia Yusuf kuhusiana na mtu unamtoa katika modi yake, pengine anatembea uzuri, anaenda safari, anajikuta anabadilisha njia
Modi yake.
Sawa sawa kabisa.
nyingine, anaenda njia nyingine.
Kweli kabisa.
Au sisi wanawake ndo wingi tuna hiyo
Ndio.
Wengi ya
tabia. Akija mtu ameingia, kwa mfano tumekaa wingi hivi, afu let's say ni mtu amechelewa kwenye kikao au whatever, unashangaa.
au chochote
Yani like wewe mwenyewe utajifeel unconfident kwamba nimevaa vibaya au ni kwa sababu nimechelewa au kuna kitu kilikuwa kinaongelewa.
Yeah, unajihisi kama una mapungufu fulani pale ilipotokezea.
Yes.
Ndio.
ya
Au labda kuna kitu kilikuwa kinaongelewa pale, nikiongelewa mimi ndo nimekuja wamenyamaza. Na kuna wale wengine wana tabia pita usemwe.
Yeah.
kweli kabisa,
Yaani wanakusema wanakusema, ukifika karibu kimya. Pale mwenyewe unaelewa hujaambiwa chochote, hawajakugusa, lakini unajiambia.
kimya, unaelewa
Unajishtukizia.
Yeah, sawa sawa.
Sawa sawa.
Si vizuri, na watu wengi hawajui kama ule ni udhalilishaji. Si vizuri kabisa.
shaka. Lakini pia hii udhalilishaji wa kijinsia hata kwenye familia zetu pia ipo. Maana unakuta ndo familia zetu tunasema familia za Kiswazi au familia za kidijitali. Unakuta mzazi pale anakupa, yani labda umemkera ile. Unajua watoto tuna mambo mengi kwenye familia, labda umetumwa, umechelewa, labda umemkera vile. Unakuta mzazi mwenyewe anakutolea maneno yale makali ambayo unaona, lakini wewe kwa ni udhalilishaji ule, lakini unaona kawaida.
Na huu unaingia kwenye ule udhalilishaji wa kisaikolojia.
Ya, unatuadhibu kabisa.
Yeah, sawa sawa kabisa.
Yeah.
Unakuta mzazi mwenyewe anaweza kwa wewe mbwa, wewe fulani, yani majina yale mpaka una ehe, au labda wewe sio mwanangu, mimi sijui kama nimekuzaa wewe au sijui, yani kwa vile
Yeah, huo ni yeah.
Unakuwa yani inakuwa unamuumiza kiakili tayari.
pia unamwadhibu, ya unamuumiza.
Huo ni mtazamaji, ni mfano wa udhalilishaji wa kisaikolojia ambapo ni ile unamkashifu mtu kwa maneno makali hata kama mtu amefanya kosa. Wenzetu wazungu wanasema make it private, make it positive. Hata kama mtu amekosea, kwanza usipende kumfokea mbele za watu. Mtafute private, kaeni kitako wenyenu, Ongeeni vizuri, tena sio unamfokea pale, mwambie umekosea hichi, fanya. Watu binadamu tunaelewa, sisi sio ng'ombe kwamba hatuelewi kitu gani kinazungumziwa, lakini ile unamkashifu mtu mbele za watu, utasikia he, utapasuka shoga, mbona sijui umekuwa hivi, sijui mbona hivi, umekonda sana, sijui unamfanya mtu hata kama ana situation mbaya, unajua ile
Inazidi kuendelea.
yaani kwa mfano wewe tu umekaa, mtu anakwambia he, utapasuka Madam Sabahi, utajisikiaje kwa mfano?
Ah, nipasuke na raha zangu nazokuwa nazijua eh.
Na huko lakini hutapata hilo jibu, au tuseme Mr.
Lakini ukiambiwa maneno kama hayo mbele za watu kwenye kikundi,
Hafidh.
Lazima hilo ni kweli.
alafu wewe uko peke yako, unajifeel
Sawa sawa.
Jisikia vibaya.
isolated, unajisikia kama umetengwa na jamii ile waliokuwa umekaa nayo.
Au kuna wale wazazi wanatukana matusi ni makali. Jamani, tujitahidini katika malezi ya watoto, kwa sababu mtoto ana grow na ana crop vitu unavyomfunza wewe.
Ndio.
Kakusikia unatukana tusi kali pale, haishii pale. Ataona ni kitu cha kawaida, ataenda nje atakutukana wenzie. Kama juzi nilikuwa niko ndani, nimemsikia mtoto ni mdogo ana miaka kama 5 mpaka 6 ametoa tusi hilo. Kajiuliza huyu mtoto imekuwaje? Nikatoka nikamuuliza, ananiambia mbona mama anasema.
Mm, kweli kwa mama.
Sasa maana yake kachukua kwa nani? Kwa mama. Tujitahidini sana wazee na tusipende kusema mtoto sio wewe, sio wangu, sio hivi na hivi, kwa sababu ile mtoto anapata anajitenga peke yake. Kuna muda unajua unakaa peke yako una recall vile vitu. Kwa nini ameniambia hivi? Kwa nini ameniambia hivi?
Unajua ndugu mwongozaji, hiyo kipengele hicho hapo kinahusiana sana na ile udhalilishaji wa kisaikolojia, yes.
Ndio hiyo kisaikolojia.
Kwa sababu kwanza tujue tofauti kama kuna udhalilishaji wa kihisia na kuna udhalilishaji wa kisaikolojia.
Yeah, na kisaikolojia, yeah.
Hafi, nani Abdul Hafidh, hemu unahisi kidogo una experience ya udhalilishaji
No.
Yeah, experience gani
wa
Wa kihisia au wa kisaikolojia?
umepitia labda wa kisaikolojia?
kisaikolojia? Hem, tusaidie nasi wewe kidogo, naona hujasoma.
Yeah. Labda umewahi kupitia au umewahi kushuhudia.
Una
Mpaka sasa kwa upande wangu mimi, kwenye upande wa kisaikolojia
kisaikolojia eh.
Yeah. Uweza kutufahamu.
siwezi kurecall kwa haraka haraka,
Mm.
ila labda nimsikilize mwenzangu hapa Yusuf, anaweza atakapoongea, naweza nikarecall kuna baadhi ya matukio yamewahi kutokezea, naweza
Okay. Yeah.
Basi mimi naomba nikusaidie.
nikayaelezea. Ndio,
Unajua kisaikolojia, mimi ninavyofahamu, mimi ni mtu na muaffect kiakili, si ndio?
Yeah.
ndio, ndio,
Ni ndani kwa ndani.
Yeah.
Maybe tujalie, una mtoto wa mtu unalea yule mtoto, una mtoto wako unalea na mtoto wa mwenzako unalea,
Yeah.
ndio, ndio.
lakini kwa nini mtoto wako usimgombe, yule wa mwenzako umgombe?
Mgombe.
Tayari. Kwa nini mtoto wa mwenzako unamfanyisha kazi ngumu na nzito, yule mwenzako umfanyishe kazi nzito? Kwa sababu yule mtoto tayari unamjenga mazingira mabaya, anasema da, kwa nini mie Ami ananiambia hivi, au kwa nini mimi mjomba ananiambia hivi, mimi mjomba hanipendi. Unaona, tayari unamjengea saikolojia, anajua mimi huyu hanipendi. Ama mtoto anataka aende zake anataka aende skuli, ipo mifano hiyo, anamwambia usiende skuli kama hujafanya kitu fulani, wakati mwanawe anamruhusu tayari aende skuli.
Yeah.
Kwa hiyo mtoto anarudi anafanya kile kitu, anasema da, mimi mzazi anaenda skuli mtoto kweli skuli anaenda kufanya nini mtoto?
Yeah. Yaani tena tuendelee kwa hapo.
Labda hapo katika niongezee kidogo, tumesema kule katika kihisia ilikuwa ni kwamba unaona kwamba mtu anajihisi anatoka katika mudi na vitu vingine, lakini huku katika unyanyasaji wa kisaikolojia
Yeah. Anajishuku. Yeah.
Sasa
huku sana mpaka athari yake inaonekana, mtu anaweza ikampelekea mpaka kufa.
Yes. Yeah.
Kwa mfano mtu pengine mtoto tu mdogo amezaliwa ambaye hana makosa, amezaliwa na ukimwi tayari.
Yeah.
Sasa katika jamii yake ile kuna watu ama familia ya wazee wake wakawa wanamtenga, wakawa wanamwambia hivi na hivi na hivi na hivi, lakini kumbe yule mtoto ana haki zake na yeye ala haikuwa makosa yake.
Yeah.
Sasa inapelekea mpaka yeye mwenyewe anakuja anatengwa tayari.
Yeah.
Kutengwa kunampelekea mpaka naye anakuja kujihisi ya anajitenga mpaka anajisikia vibaya, anahisi hahisi kukaa duniani, anapelekea mpaka kufa, pengine
Anajitenga mwenyewe, yani they can't socialize. Yeah.
sasa unajua Yusuf, ndo pale mtoto mara anachukua maamuzi magumu, unajikuta mara watoto wanajinyonga.
mawazo barabarani na vitu vingine.
Au mwingine
Watoto
Mwingine
anatoroka.
si ndo jamani, mifano
anaondoka,
Yeah.
Yeah, ndo hizo athari zake.
wani mtoto mdogo utasikia
Sawa sawa.
unakuta mwingine anaondoka kabisa, anatoroka, ndio
Anatoroka kabisa.
eh.
Yeah.
maana unasikia watoto wa mitaani, lakini kumbe mtu anaweza, kumbe sababu ndo nini.
Kwa hiyo.
Yeah, ndo hizo
Yeah.
Lakini pia hata
yeah.
Mm.
marafiki, yani hizi magrupu ambayo tuna hasa sisi wasichana.